Na Charles Nduku, na kubwa ambalo tumemwitia atusaidie jinsi ya kumaintain, eti si niko sawa?
Yeah.
Kuilinda, eh? Ni kuilinda brandi yako.
Yes.
Brandi ni nini?
Atatuambia yeye mwenyewe.
Atatusaidia yeye, atafafanua.
Yeah. Mm.
Yaani kwenye masuala ya branding, jamani, Charles Nduku ndio ishu zake anazozifanya hizo. Kwa hiyo ana uelewa ambao wewe hapo unayetusikiliza utakufaa sana na utakusaidia, na sio tu kwa wafanya biashara, unajua branding, you know, I'm a brand.
Yeah, kabisa.
Hata mimi Rita
Yes.
Exactly.
Chwalo, Asha Omar, you are a brand.
You are kweli.
That's true.
Kwa hiyo sasa na inani vipi, yani na maintain vipi, nalinda vipi heshima yangu kutokana na jina langu?
Asante sana.
Karibu sana. Kwanza tuanze na tafsiri ya brand. Karibu Charles, yeah.
Yeah, brand ni kile ambacho wateja wanakijua kuhusu biashara yako.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo mimi nikiuliza kuhusu Mamamia, najua nini kuhusu hichi kipindi.
Ah.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinaelimisha, kina entertain, kina wadada wazuri. Yes.
Oh, thank you.
Kwa hiyo hicho ndo hicho ambacho mimi nakijua kuhusu. Kwa hiyo brand ni kile ambacho mteja anakijua kuhusu bidhaa yako au huduma yako.
Oh.
Yes. Kwa hiyo sisi tunaofanya biashara kwenye level yoyote, iwe ni mgahawa mdogo kabisa, biashara kubwa, ndogo, yani kila ambacho mtu anakumbuka, iwe ni saluni, iwe ni popote pale. Kwa nini leo mimi nikikuuliza dada yangu wapi nikanyoe au nikasuke, utaniambia kuna sehemu nenda.
Ah. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu nakumbuka kuna kitu kinakufanya. Kwa mfano dada yangu umependeza nywele zako, ulisuka wapi?
Yeah.
Unajua ulikosuka. Kwa nini ulienda kusuka pale?
Yeah.
Tuambie kwa nini?
Hii ni wigi kwanza kaka, sijasuka. Najua wanaume hamjuagi hizi mambo. Mdada angejua haraka.
Aya, Asha, Asha.
Asha, Asha akwambie.
Asha, Ulisuka kwa nini saluni unasukia kila siku?
Ehe. Kwa sababu anatoa huduma nzuri na inanifurahisha na huwa anapendeza, ananipatia.
Yeah.
Anampatia, anatoa huduma nzuri.
Yeah.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo ndo brand ya hilo saluni.
Yeah. Ila hata mimi hii wigi nilikonunua, nimenunua mengine manne pale pale.
Yes. Pale pale unarudia. Kwa nini?
Kwa sababu kwanza umeiona hii ilivyo.
Mhm.
Hii nikikwambia ina mwaka.
Haikaka chai. Yeah.
Uweze amini.
Umeelewa eh?
Yes.
Yaani hapa naelekea kukata mwaka.
Yes.
Bado ina shine.
Lakini ni kama yes, itafikiria ni mpya.
Kama jana. Yes.
Yeah. Hiyo ya kwanza.
Okay. Kwa hiyo quality ya bidhaa.
Kwa hiyo na good ubora wa bidhaa yake, na anatengeneza mwenyewe yani.
Yes, ubora, yes. Mwenyewe, wow.
Ni mdada ambaye anatengeneza yeye mwenyewe, haagizi kutoka nje.
Sasa mwenyewe. Yes. Yes.
Yeah, lakini pia kingine ni hata ukienda na shilingi ngapi anajua jinsi ya kujibudget ili wewe upate.
Uweze kupata.
Ehe.
Amfurahishe mteja wake asije akamkosa hata
Umeona hivyo, yeah.
Ya,
walia chini.
Anavyomhudumia mteja, yes.
kabisa yani. Na yuko tayari kama haijakamilika hapo pesa atakwambia hivi, lete nusu basi afu nyingine utanimalizia.
Yes.
Napenda lugha yake.
Umeona namna. Kwa hiyo huo ndo uzoefu ambao wateja wanaukumbuka. Kwa hiyo na kama ulivyosema, brand si tu kwa biashara, hata kwa sisi binadamu.
Ndio.
Simu ikipigwa, yani kuna mtu akipiga simu yake unajua, hii inaita hapa napigwa mwiba nini? Yes, kwa hiyo hata kuna sababu tuna brand mbili, kuna brand ya sisi binadamu, personal brand, lakini kuna brand pia ya biashara.
Usiniambie. Ehe.
Ya biashara ndio kile ambacho mteja anakikumbuka kuhusu huduma na kile ambacho anakifanya.
Okay. Sawa sawa.
Lakini ile ya sisi binadamu, ya mtu mmoja, ni kile ambacho watu wanajua kuhusu Rita. Yaani jina lake likitajwa nini kinakuja kwanza?
Yeah.
Mtanashati, mcheshi, mpole, yuko creative, si ndio?
Oh my God.
Ndio.
Ndio.
Inawezekana pia akawa ni mbishi. You understand? Kwa hiyo inaweza kawa boss sehemu zote zote, ikawa ni chanya au hasi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo maana ya
Ya brand.
Branding.
brand.
Sawa sawa.
Mm.
Yeah. Yeah.
Sasa tuje jinsi ya kwanza mchakato wa kuijenga kabla
Maintain.
Yes.
hata ya kuilinda.
Eh.
Mchakato ukoje? Mchakato cha kwanza kabisa tunatafuta jina. Jina la biashara. Jina la biashara yako. Wewe unajua hata wazazi walivyotuzaa walitafuta jina, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Wakatuita jina Chazi, Asha, Rita, kila mtu akapewa jina lake.
Rita.
Kwa hiyo biashara lazima izaliwe.
Okay.
Ikizaliwa wazo linakuwa wazo kwanza, baada ya pale linakuja sasa kuanza ku manifest, yani kuja sasa kwenye maisha yetu ya kila siku. Unatafuta jina la biashara. Na ile jina lazima jina ambalo liwe lina sifa zake.
Okay.
Umenielewa? Jina ambalo ni kubwa. Mimi naamini EastAfricaRadio hawajaanza tu wakawa wanasikika East Africa kote huko.
Ndio.
Lakini walianza wakianticipate kwamba siku moja tutakuwa huko.
Wakubwa.
Twavuka mipaka sio Tanzania, twasikika nje ya Tanzania.
Yes, tutavuka mipaka, sio Tanzania tu.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza jina lako lazima liwe lenye maono. Jina lenye regardless, yani haijalishi unaanza kwenye level gani.
Maono.
Lakini lazima liwe jina ambalo linakudai. Unajua kuna rafiki yangu mmoja alifunga saluni mahali.
Mm.
Ana kiti kimoja tu kwenye saluni yake.
Mm.
Ila ananiambia bana, jina tumia jina gani? Anambia andika International Barber Shop.
Ah.
Akaambia sasa International Barber Shop ndugu yangu, wakati na kiti kimoja na kioo kimoja. Nikamwambia tunaenda huko international.
Eh.
Eh, eh.
Sawa sawa.
Kwa lazima jina liwe linakudai.
Mm. Mm.
Yaani leo mzazi wako angekuita jina ambalo anasema ili ngoja nimpe akiwa mdogo, akikuwa nitambadilisha. Imagine ingekuwa kazi ngumu kubadilisha.
Kweli.
Sana.
Kwa majina yanatengeneza kudumu kwetu. Kwa hiyo ukipewa jina linakuwa ya kwako.
Yeah.
Ya kocha kwanza hiyo.
Mm.
Lakini cha pili, jina lazima pia liendane na kile unachokifanya.
Okay.
Usije ukaita jina hospitali inaitwa Garage Hospital. Au Mgambo Hospital. Umeelewa? Sasa unajua watu wanakuwaza tunakuja kuruka kichula huko hospitalini tena. Kwa hiyo kuna majina ambayo pia yanafanana na kile ambacho wewe unakifanya.
Unachokifanya.
Sawa sawa.
Kwa mfano mtu akisema Upendo Hospital, umeelewa?
Oh yeah.
Ndio.
Hospitali na upendo, unajua linafanana
Vinaoana kabisa
Yeah.
Vinaoana.
eh.
Kwa hiyo una mchaka mchaka hospital kweli. Kwa hiyo tafuta jina ambalo
Unataka kama mazuri. Lindana na biashara.
Linaendana na unachokifanya.
linafanana na chakula, mimi na kazi unayoifanya. Kama ni chakula au ni nini.
Kuna wengine unajua wanatumia sana majina ya ukoo wao kwenye biashara. Hivi inakuwaje?
Sasa ile ina faida zake na hasara zake.
Eh.
Unajua majina haya yana hisia. Majina kwa mfano biashara inaitwa Chazi Nduku Saloon, si ndio?
Mm, mm, mm.
Ukitumia jina hilo, jina lina hisia. Yaani kuna mtu mwingine ameshatendwa na mtu anaitwa Chazi. Kwa akiona hilo jina tu anageuka, anasema
Oho. Oho, haki ya
Oh.
hawa ndo wale wale. Majina yetu yana hisia.
Eh.
Ukienda mbali zaidi, majina yetu yana imani.
Ah?
Umeelewa? Yana nini?
Ndiyo, imani.
imani.
Yana imani ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo mwingine mimi hawa kwa sababu tu ya imani yake, unajua Sasa kwa hiyo tunashauri sana mtu kutumia jina ambalo sio la kwako.
Eh, Mr. Yeah.
Kwa sababu kuna kesho pia.
Mm.
Wewe haupo, jina biashara inaitwa Lita, mwanao ni wa kiume. Haya,
Eh.
Aya.
ajitambulisheje sasa?
Eh.
Umeona changamoto eh?
Picha linaanza.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo
Eh.
Eh.
tunashauri mtu atumie jina ambalo unajua kikawaida mtu unasikia raha kutumia jina lako.
Eh, ndiyo.
Yaani kikawaida unasikia raha.
Mm, mm.
Lakini leo hii tukitaka tufungue labda benki labda inaitwa benki inaitwa labda benki ya polisi kwa mfano.
Mm, mm.
Polisi wao kama taasisi wanasikia raha kuwa na benki inaitwa ya kwao. Yaani wanasikia raha mafanikio
Eh, Polisi Bank.
Mm, mm.
Police Bank.
Mm.
Lakini ile benki haimtarget polisi tu kuwa mteja.
Hata raia wa kawaida.
Mm.
Inamtarget raia mwingine.
Eh.
Lakini automatically anasema mimi sio polisi, mimi ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo hii sio ya kwangu.
Ndiyo.
Hapanifai, sio kwangu hapa. Mm.
Sio manipata ninachokisema?
Eh. Yaani sana na kupata
Yeah.
Yes.
sana.
Kwa majina pia lazima tutafute majina ambayo kwa namna moja au nyingine hayabagui watu wengine.
Mm.
Mm.
Kwa sababu leo ukiita benki inaitwa Kahama Benki.
Mm.
Ikija ukifungua branch hapa Dar, tunajua ni benki ile imetoka Kahama na wafuata watu wa Kahama wanaoishi Dar.
Mm.
Eh.
Kwa mimi wa Njombe hainihusu hii.
Kabisa.
Si kama umenipata eh?
Ah, shughuli.
Yes, kwa hiyo majina yana nafasi kubwa.
Shughuli.
Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa, ndio maana kutafuta jina la biashara sio kazi nyepesi. Lazima ufanye utafiti na ufanye utafiti.
Mm.
Kuna makampuni mengine makubwa yalikuwa na majina mezani, majina 60, 60,000 kutafuta jina moja.
Mm.
Ili hapana, ili tulichambua mna discuss. Kwa hiyo jina ulitokee tu asubuhi ukaamka ukasema na hili biashara yangu itaitwa hivi.
Mm.
Lazima ufanye utafiti, ujue ile jina halina maana mbili.
Mm.
Umeona?
Eh, ndiyo.
Yaani mtu akihitaji aseme anakuwa anamaanisha hichi au usiku au mchana.
Mm.
Lisiwe na maana mbili, liwe na maana moja.
Eti unamaanisha usiku au mchana?
Mm.
Yaani jina mtu akisikia mara moja aunganishe.
Eh, sawa.
Yeah, kwa hiyo hizo ndio sifa za kwanza kabisa upate jina, kwa sababu jina linaenda kuwakilisha biashara yako.
Ya mwingine si ni kwa sababu yeye ana jina tayari superstar, yani jina lake ni kubwa linafahamika kwa, kama mimi niamue kufanya nifungue restaurant afu niite Chualo Restaurant, sinajua mtu akiona Chualo anasema ah,
Yes. Yes. Yes.
Ni Rita.
ni Arita.
Sasa hiyo ndo tunaona kwa sema. Sasa kuna siku wewe siku haupo duniani. Sababu sisi duniani tunapita bwana, si ndio?
Mm.
Yeah.
Ndio.
Haupo tayari ile thamani yake inaondoka.
Mm.
Umeelewa? Inaondoka. Lazima iondoke.
Oh. Sawa sawa.
Kwa sababu wasema mwenye nao ashaondoka bana.
E, ndio.
Lakini kuna biashara ambazo wenye nazo washaondoka zinaendelea kuwepo, kwa sababu hatutaki kuwajua kama ni wenye nazo.
Ah.
Kwa hiyo sasa ile bado inasumbua. Kwa hiyo tunatamani sana.
Oh.
Of course zamani huko walikuwa na majina ya magari Ford, si nani, si, lakini sasa hivi tunashahama.
Eh, eh.
Tunaenda kwenye kutengeneza jina ambalo kila mtu na lile na uwezo pia wa kuliexpand. Yaani unaweza kusema okay, bidhaa yangu hii inaitwa jina hili, nafanya labda natengeneza sabuni.
Mm. Mm.
Jina hilo hilo unaweza kulipeleka kwenye lotion. Kwa sababu linaruhusu
Ah,
Oh.
wewe kuliweza
okay.
Oh, lio linanyumbulika na nyambuka nyambuka.
linanyumbulika kwenye bidhaa zingine na huduma zingine.
Eh, sawa sawa, sawa sawa.
Umenipata eh? Kwa hiyo sasa, kwa hiyo yote hayo tunajaribu kutafuta kuona namna ambavyo Tunaweza tukatumia majina mengine yakatusaidia kuweza kufanya vitu tofauti tofauti.
Kweli wewe hujawahi kuona mtu kafa na biashara yake imekufa?
Inakufa. Ni kweli ya.
Afu biashara ilikuwa ina jina lake. Yaani
Yes, kwa sababu majina
Na
automatic tu.
hayo.
ilikuwa inabamba kweli yani.
Ameshaondoka mwenye nao, ameshaondoka.
Basi.
Yeah.
Safi sana.
Msingi hapa mimi ngoja niende zangu mbele ya safari.
Kwa sababu firstborn wako Karen kuna muda mwingi ulikuwa hujapata mtoto. Kwa hiyo Mungu akupa muujiza wa firstborn, karembo kazuri, mtoto wako umwita Karen. Basi umefungua bakery. Karen Cake.
CC.
Karen Bakery.
Na ukitaka ujue dadangu, kwa mfano ukipita hii njia ya Mwananyamala, fumba macho tu alafu angalia maduka pembeni. Utasikia kwa Mama Anita, sijui kwa Fatuma.
Ndio.
Halafu pita njia ya Oysterbay ya Masaki ile.
Majina mengi.
Fumba macho alafu angalia pembeni yake kumeandikwaje. Unaweza kuona tofauti kubwa.
Utasikia Royal,
Yes.
Yeah.
Yes, elements.
Kings, Queen, Element.
Unaona tofauti eh?
Yeah.
Chazmi naishi Mwananyamala, naomba utuombe msamaha.
Ametoa mfano tu.
Ataomba baada ya kipindi.
Wale hujaona maeneo yote una Mwananyamala. Ila kweli mwenzangu.
Yes.
Tuendelee tafadhali. Sasa nailinda vipi brand ya biashara yangu?
Ya, ili kiukweli na kumekuwa na shida kubwa sana kwenye nchi yetu. Na nimeona kwa mfano labda mimi mke wangu anaweza kaniambia bana, nimepata chimbo la saluni nzuri ya kusuka. Anakuja na kusimulia.
Ndio.
Anaisifia saluni sana. Ah, wanasuka vizuri na nini na nini. Okay. Ataenda alafu baadaye tena anza kuambia, ah, siku hizi pale wananiboa. Kwa nini? Ah, siku hizi wanafanya kawaida.
Mazoea yani.
Wanalipua.
Wanazoea, wamezoea na nini na nini. Sasa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunayo kwenye nchi yetu. Tunaanzisha vitu vizuri sana. Vizuri sana, lakini hatuna appetite ya kuendeleza, hamu ya kuendeleza ule ubora.
Oh yeah.
Umeona hata baa zinafunguliwa, baa nzuri inaanza ina peak. Baada ya muda inashuka.
Bas.
Kwa nini unajua inashuka? Standard inashuka.
Yeah.
Sasa tunakosa kitu kinaitwa hamu. Unajua kuna kitu, kuna njaa na hamu. Ushakusikia mtu anakuambia na njaa, Anita, naomba chakula na kiu. Alafu nampa maji anakunywa nusu kikombe.
Yeah.
Unamwambia wewe mbona mimi kuna njaa mbona?
Ambaye alikuwa na kiu yo.
Huyu manake alikuwa ana njaa lakini hakuwa na hamu.
Oh yeah.
Alafu kuna mwingine unakutana naye chakula ni kingi. Unamwambia ndugu yangu Chazo utakimaliza hichi?
Tamaliza kweli?
Anambia mbona leo sasa njaa sina. Yaani unamshangaa anakuambia hata njaa hana. Maana yake yani ule mzigo anaushusha na bila wasiwasi. Maana yake huyu mtu alikuwa na hamu na njaa kwa pamoja. Sasa na sisi tunahitaji kuwa na hamu na njaa ya kulinda vitu vizuri.
Wow.
Kwa hiyo ukianzisha kitu, ukianzisha biashara, vile vile ulivyoanza ndio utakuwa endelea navyo hivyo hivyo. Kwa wahudumu wazuri waendelee kuwepo.
Mwendo ule ule.
Sababu nimeshasema brand ni kile ambacho mteja anakikumbuka. Kwa mimi nikija mara ya kwanza ndio inafanya tena nirudi kununua wigi tena kwa sababu nimekutana na huduma nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo nikirudi nikakuta huduma imeshuka, nitaondoka. Na sasa hivi tuko kwenye dunia ya competition, yani mashindano ni mengi. Unachokifanya uuzi keki peke yako ujue. Wanauza watu wengi tu.
Kweli.
Kwa nini nije kwako? Wala issue sio bei. Issue ni huduma. Huko sokoni matunda yanauzwa kila mahali.
Wow.
Kwa nini watu wanavuka mabanda mengine wanakufuata ya kwako? Wewe una maembe unatoa Marekani? Hapana. Maembe yote yanatoka Tabora. Lakini kwa nini nachukua kwako? Sinunui maembe, nanunua huduma.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kuendeleza huduma iendelee kuwa imesimama, kwa sababu wateja wanakumbuka huduma. Experience ndio hichi kitabu nazindua kesho kutwa, kinaitwa This is what I remember as a customer. Hichi ninachokikumbuka mimi mteja ni nini? Mimi nikija East Africa hapa ninapopokelewa kwenye kwanzia kunapopokelewa kwa mlinzi, naingia hapa subiri, na ingia kupata huduma.
Okay.
Yote hiyo nikiulizwa vipi huko?
Wow.
Ah bana, nimehudumia vizuri lakini yule mlinzi amenikera.
Oh, basi
Tayari ameshaharibu.
Dosari tayari.
umeharibu.
Kwa lazima ubora uanzie huku kwenye mchakato, mteja anapoanza kukutana na mtu wa kwanza mpaka anavyotoka.
Alafu unajua hiyo hatuangaliagi sisi hata mtu unayemwajiri kumweka kwenye biashara yako kuuza.
Unashangaa biashara ni kubwa, investment ya billions of money, lakini watu waliowekwa pale hawafanani na biashara.
Watu wa huduma wanakuangusha.
Mi niliingia ofisi moja ina wadada hawa wawili.
Wawili.
Lakini na mara zote nikienda najisikia kuhudumiwa na aliyeko mkono wa kulia.
Yes.
Mkono wa kushoto mpaka kimoyomoyo nikasema ningepewa nafasi ya kushauri Ningeshauri huyu mwingine asingewekwa reception, angewekwa ndani.
Sehemu nyingine ndani asionekane.
Angefichwa huko.
Ahudumia, lakini hii hafai.
Kukaa mbele.
Na kwenye kuchunguza na kuuliza uliza, sio mimi peke yangu nayehisi.
Unaona pale hiyo shida.
Na nilijaribu siku moja kuwaambia kwa sababu nilishindwa kuvumilia. Nikamwambia lakini huyu anatusaidia kwenye wateja ambao ni wabishi. Umeona eh?
Oho.
Anatusaidia kwenye wateja upande wa hela.
Wabi.
Sasa nikasema kwa nini sasa msimweke ndani kwenye hela? Na
Mkamficha
Akae ndani.
hao wateja wamfuate huko
huko.
Huko anafanya nao kwa hiyo.
kwenye hicho chumba ambacho atakuwa chiko chumba cha uhasibu. Kwa nini asiingie huko? Kwa sababu hapa kiukweli, yani hujisikii huru kwenda kuhudumiwa na yeye. Kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba hatujali sana.
Na dadangu hapo Lisa, unajua watu waelewe. Sisi binadamu tuna nguvu tofauti tofauti. Tumejaliwa tofauti tofauti.
Yeah.
Yaani tuna kalma tofauti. Mimi naweza kuwa na uwezo yani kuna watu ambao wana enjoy kuongea na watu. Yaani ndo personality zao, ndo alivyo.
Yeah.
Ndio.
Ndio.
Yaani kama dadangu Lita hapa, yaani yeye anatabasamu muda wote, ndo alivyo.
All the time. Hata akiwa na shida zake binafsi yeye hataki kuambukiza watu hizo shida zake.
Ana shida. Hata kaambiwa mimi na yeye kuanzia leo imeisha, lakini bado
I
Oh.
anatabasamu.
smile.
Maisha yenyewe haya haya.
Maisha ndio sasa lazima pia mfanye personality assessment. Yaani lazima muassess mtu wako anayekaa mbele ni nani.
Yeah.
Sio kila mtu ana qualify kukaa mbele.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo cha kwanza kutusaidia kutengeneza ubora, kwa sababu jamani, ku maintain ubora brand yetu, cha kwanza ni huduma iendelee kuwa top.
Ku maintain brand yako.
Yaani iboreshwe, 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 iboreshwe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukiona mtu anashindwa kufanya, na mimi kwenye kazi ninayofanya, hata watu tunaofanya nao nawaambia mimi ukitaka nikufukuze, nitakufukuza pale ambapo utashindwa kuongea na mteja vizuri. Unaweza kaiba hela, utatafuta hela zingine zitakuja.
Wow.
Lakini mteja usipoongea naye vizuri umekwisha.
And you're serious about that.
Yaani sirudi nyuma. Kwa hiyo kila mtu focus ni kumsaidia huyu anayetuletea hela.
Wow.
Ukiiba hela, hela zitatafuta zingine, lakini ukimpoteza huyu atawaambia wengine huko.
Mtakosa hela.
Naogopa mtu aliyekerwa atasambaza taarifa
Yeah.
Yeah.
kuliko aliyefurahishwa.
Uzuri wote unapotea.
Na taarifa mbaya zinapanda lift, nzuri zinapanda ngazi.
Yaani zinawekika.
Mbona?
Yes. Kwa hiyo mimi nafikiri cha kwanza kabisa hicho, tujitahidi sana ku maintain, kuweka ule ubora wa huduma.
Sawa sawa.
Kuna sehemu tunaenda kununua vitu, sio kwamba ni vizuri sana, lakini wanavyotumia, na sisi binadamu tunakumbuka nini? Tunakumbuka tulivyokuwa treated, tulivyokumbuka, tulivyopokelewa, tumekuwa tumesikilizwa, tumepewa attention.
Yeah.
Ndio.
Umeelewa eh?
Yeah.
Umefutua kiti haraka haraka. Una sehemu unaenda unakula hata hakudai hela mpaka unaanza kuwaita, dada uko wapi?
Njoo nikulipe.
Njoo nikulipe.
Unahangaika.
Akitoka kama anakwambia change sina, amekula, ameangalia upande wa pili. Kwa yote haya yanaharibu biashara zetu vibaya sana.
Anakununia.
Unajua nakwambiaje? Umo kwenye mkoba wako hauna hela ndogo.
Kwani wewe huna tabuku hapo?
Jisachi basi.
Sasa mimi natembea na buku.
Jamani.
Kwa hiyo hicho ni cha kwanza.
Sawa.
Lakini cha pili, ukiachana na huduma, tujitahidi sana ku maintain pia ubora. Kuna watu wengine wanaanza na ubora mzuri, baada ya muda washazoea, anaanza kushusha.
Yeah.
Kama ni mandazi sasa, anaanza kushusha ubora.
Alikuwa anatia iriki aweki tena.
Anaanza kuacha, anaanza kufanya hichi.
Aweki, sukari anapunguza.
Wateja wanajua test yao.
Yeah.
Kumbuka test ile ndio inawaleta. Mandazi kila sehemu yapo, ila test yako ndio tunaitafuta.
Mi ni waseme wapika supu asubuhi.
Yeah.
Yaani inapikwa supu shoga kama maji ya kunywa.
Yeah.
Haitiwi kitunguu, haitiwi hoho, haitiwi keroti.
Maji ya kunawa mikono.
Yaani supu yani kama kioo.
Maji meupe. Ukiangalia unajiona.
Sasa hii supu au wauza supu asubuhi.
Wamesikia.
Message sent.
Yeah, kwa hiyo hivi vitu ni vinaweza kuonekana kama ni vitu vidogo sana. Lakini hivi vitu vina maana kubwa sana. Na hata watu wakikutembelea hata nyumbani kwetu. Mimi ukija kwangu Dalita, unaweza usikumbuke sana umekula nini, lakini unaweza kukumbuka sana namna nilivyokupokea.
Oh. Wow.
Si ndio?
Itabidi tuje na Asha jamani.
Namna nilivyofanyaje?
Pokea.
Nilivyokupokea.
Baada ya uzinduzi wa kitabu tuje.
Karibuni ndugu zangu. Kwa hiyo unavyopokelewa, unavyokaribishwa, you understand?
Ndio.
Yaani hiyo hisia yote ile ndo nabaki nayo.
Ndio.
Sisi wateja tunakumbuka vitu vidogo vidogo ambavyo watu wengi wanafikiri ni vya kawaida.
Yeah. Sawa sawa.
Sio vya kawaida.
Mtu anaondoka anakumbuka tabasamu lako tu.
Kuna sehemu bana, kuna ofisi moja ya jamaa yangu, ukifika pale wanakubadilisha viatu bure.
Wow.
Kwa mimi nakumbuka tu kubadilisha viatu.
Oh. Ndio.
Lazima nitarudi next. Lazima nitarudi.
Nitarudi nikasema hapa. Kwa hiyo lazima tujue namna kufanya vitu vidogo vidogo ambavyo hivi ndo hisia zilipo.
Sawa sawa.
Na vitu vidogo ndo vina impact kwenye maisha yetu.
Sawa sawa.
Ukitaka ujue, kwenye vidole vyetu vitano hivi, kidole cha mwisho hichi kidogo ndo kinabeba 50% ya nguvu ya mkono wote.
Kwa hiyo maana yake vitu vidogo vina nguvu sana.
Sawa sawa. Sasa tunamalizaje?
Yeah, mimi nataka tu niseme kwamba kujenga brand ni mchakato, sio siku moja. East Africa haijakuwepo jana.
Yeah.
Imetengenezwa miaka na inaendelea kutengenezwa. Kujenga ni kwa jasho, kwa damu, kwa kila kitu. Lakini kuvunja ni dakika 0.
Ndio.
Lakini unaweza ukaivunja na ukarudi tena. Umeelewa? Kwa sababu makosa yanatokea. Sisi ni binadamu.
Ndio.
Ukikosea unarudi tena, kwa maana unaboresha pale ambako ulikuwa umedondoka,
Umekosea.
Umekosea.
unanyanyuka tena ukiwa imara zaidi. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba brand inatengenezwa kwa muda mrefu. Jitahidi, unaona brand leo duniani hizi kubwa ziko za miaka, zina miaka, zina miaka.
Bado zipo tu.
Bado zipo tu, lakini kuna watu nyuma wanafanya kazi bila kuchoka. Kwa na wewe usichoke kujenga brand yako, hata kama iko level ya mtaa, kuna siku itakuwa tarafa, itakuwa mkoa, itakuwa wilaya, itaenda kuwa taifa,
Wow.
Tashine tu.
itaenda East Africa, itaenda duniani huko. Kwa hiyo jenga hatua kwa hatua na zingatia huduma. Tunachonunua kwako sio bidhaa, tunanunua kwako ni huduma.
Ni huduma.
Charles Nduku, tutakualika tena.
Asante sana.
Asante, umewasilisha kwa lugha nyepesi ambayo naamini na najua kila mmoja aliyesikiliza kweli imemsaidia.
Ameondoka na jambo.
Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii tafadhali?
Aise, mimi natumia jina la Charles Nduku, Charles Nduku, Charles Nduku.
Ila Charles kila mtu anaandikaga kivyake, mimi sielewi wewe tunaliandikaje jina lako?
Yeah.
Spelling zake.
H A
C H A R L E S
E
Okay,
Nduku.
Charles.
Charles Nduku.
Charles Nduku, ya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Ndo uite Nduku Shop. Sasa ndo jina gani hilo la biashara?
sasa ndo mambo gani haya? Mbona kama jina kama dawa?
Nduku Shop.
Nduku shop vipi?
Hapa unapata mizizi.
Hapa nauza dawa za kienyeji.
Nyie mambo haya.